Ya Homa Bay imepania kubuni mikakati ya kuwasaidia watoto wa kiume ambao kwa muda sasa wamepuuzwa. Vijana wengi wa kiume wa kaunti hiyo huacha masomo mapema huku wakijiunga na kazi kama za bodaboda pamoja na kuchota mchanga. Utumiaji wa dawa za kulevya pia umekuwa kero kwa mtoto wa kiume katika kaunti hiyo. Wanafunzi wa zamani wa shule ya upili ya Homa Bay walitoa msaada wa gari ambalo litatumika kuwasafirisha washauri katika shule tofauti katika kaunti hiyo ili kuwahamasisha vijana.
Urge schools around here to work closely with other stakeholders, especially in Homa Bay we have a number of NGOs, to ensure that they have reached them to mobilize for resources so that they can build schools and also buy facilities like school vans if they want to buy school vans, put up classrooms and other facilities.
Our juvenile centers are full of boys who don't even know why they are arrested. When you find a young man with a gun, there was a time there is a young man who was found with a gun in my constituency. Where did this young man get this gun from? It must have come from an adult. So before you arrest a young boy and before they are rushed to court, it is good to have a conversation with their parents.